Hisia zimeendelea kuhusu ripoti ya sensa iliyotolewa Jumatatu, huku viongozi wa kisiasa kutoka kaunti mbalimbali nchini wakiendelea kulikemea shirika la kitaifa la takwimu kuhusu matokeo ya ripoti hiyo. Viongozi kutoka kaskazini mashariki na maeneo ya bonde la ufa wanatishia kuelekea mahakamani kupinga matokeo hayo. Sam Gituku na taarifa zaidi.
Hali kwamba maeneo ya kaskazini mashariki yaliongeza idadi ya watu kwa chini ya 200,000 kwa kipindi cha miaka 10 imewapiga viongozi butwa. Kaunti ya Mandera ikipungukiwa na idadi kwa watu 158,000 huku maeneo kadhaa ya kaunti za Garissa na Wajir zikiashiria idadi kupunguka, viongozi wa eneo hili wakihofia athari zake.
Particularly the five big tribes. If you want to sustain your tyranny, you must retreat to the bedroom. You cannot retreat to the boardroom. You cannot use your office influence. And we will ask the court to do an interpretation.
This obsession with the North and its numbers, especially by official Kenya, I think should come to an end.
We would like this information, as the leader said, the servers for all the sub-counties to be made available and open to the public.
Elgeyo Marakwet County.
Malalamishi sawia yakitolewa na baadhi ya wabunge katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na kaunti ya Samburu wanaodai kuwa wakati wa sensa sio wote waliohesabiwa.
We don't agree with the population, which means they were not captured. Most of our citizens there were not captured during the census.
During the day of census, there were guns everywhere, gunshots everywhere. They were reported.
Sisi pia tuko ready kwenda kotini. Tumepata pia lawyers wanatuguide tuone vile mambo itaenda, kwa sababu hatuko tayari na hiyo hesabu ya Samburu County.
Mkurugenzi mkuu katika shirika la kitaifa la takwimu KNBS akisema angali kupokea malalamishi afisini mwake na kuwa hamna lolote litabadilika.
It is called a de facto census. We counted people where they are. It is the people we found in Tharaka Nithi or in any other constituent or county in the country. And the counting was done by the locals themselves. We do not have that provision of revising the numbers now. We've not received the petition to revise the numbers.
Licha ya malalamishi kutoka kwa wanasiasa, matokeo ya sensa huenda yasibadilishwe kamwe, mjadala ukitokota iwapo idadi ya watu inafaa kuendelea kutumika kama kigezo kikuu katika ugavi rasilimali na uchoraji wa mipaka ya maeneo bunge. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.